Nawe ukanisamehe kutoka dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe kutoka dhambi zangu.
Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika kipindi cha tafakari ya Kwaresma, ikiwa ni sehemu ya 7. Katika sehemu ya 7 tutajifunza tafakari faida ya mateso sehemu ya pili, kwamba mateso ya Kristo yana faida kwetu. Kwa hiyo leo tutajifunza faida ya pili ya mateso. Katika sehemu ya 6 ya Kwaresma tulijifunza faida ya mateso, kwamba mateso yanatufanya tunakuwa wafuasi wa Kristo, tunakuwa wanafunzi wake. Lakini siku ya leo tutajifunza kwamba mateso yanatufanya tunafanana na Kristo. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukashangaa kwa nini mateso yatufananishe na Kristo, lakini ni kwamba Kristo mwenyewe amesema katika Injili ya Luka sura 9 kwamba mtu akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe na abebe msalaba wake. Kwa lugha nyingine, Kristo anapenda tushiriki mateso yake. Na tunaposhiriki mateso yake, kwetu sisi inakuwa ni faida, kwetu sisi inakuwa ni utakaso wa roho zetu, kwetu sisi inakuwa ni kama moto unatusafisha, yani kama dhahabu ili ipite dhahabu inapitishwa kwenye moto ili ionekane kwamba dhahabu ni ya kweli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mateso ya Kristo ni faida kwetu katika maisha yetu. Na kwa ufupi, mpendwa mtazamaji, ni kwamba ili tuweze kufanana na Kristo lazima tushiriki. Tunapokunywa damu yake na kushiriki mwili wake, vivyo vile tunashiriki na mateso yake, ambapo tunakuwa tunashirikishwa. Na ndio maana malaika wanatuonea wivu, kwa sababu malaika wao wangekuwa na mwili, wanatamani kuwa na mwili ili waweze kupata mateso ambayo tunayapata, kwa sababu wanajua kushiriki mateso ya Kristo ni kufanana na Kristo. Hakuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaweza kutupa zaidi ya kufanana naye. Yaani zaidi ya kuwa, tunaposema kufanana na Kristo, maana yake ni kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Maana yake ni kuwa watawala wa ufalme wa Mungu. Maana yake ni kuwa watakatifu waishio milele, watakatifu wanaodumu. Ndio maana tunasema kufanana na Kristo ina maana kupana zaidi. Labda tuanze, tunaposema kufanana na Kristo, kuna hatua. Huwezi kufanana na Kristo kama hujaikana nafsi yako. Ili lazima niwape angalizo. Ili uweze kufanana na Kristo, maana yake uweze kuikana nafsi yako. Kuikana nafsi yako maana yake ni kwamba uhuru wako unampa Kristo. Unajua ufuasi wa Kristo ni wa hiari. Unaposema mimi nampenda Yesu, kwamba unamwachia Yesu atawale kila kitu, atawale hisia zako, atawale akili zako, atawale maamuzi yako. Ni jambo gumu kweli kweli. Ndio maana sisi tofauti yetu na watakatifu ni moja, ni kwamba sisi tunampa Kristo maisha yetu kwa muda. Pale tukiwa na shida, Kristo anakuwa Bwana na mfalme wa maisha yetu. Tukiwa na raha au hatuna matatizo, tunamwambia Kristo kaa pembeni. Sasa hivi labda nilikuwa sina pesa, nimepata pesa. Nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Labda nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto. Nilikuwa sina familia, nimeshapata familia. Kwa hiyo Kristo, naomba Bwana mkubwa ukae pembeni, niachie maisha kwanza. Kwa hiyo tunapopigwa na maisha au tunapopata matatizo, ndio tunakaribia kwake. Lakini watakatifu wao walikana nafsi zao kwa maisha yao yote. Hawakuwa na kipindi cha muda kwamba muda huu wamefilisika au muda huu wako vibaya au muda huu, hapana. Ndio maana Kristo amezungumza pale, mtu anayenipenda ajikane na bebe msalaba wake kila siku. Ile neno kila siku maana yake continuously, maisha yetu yote, pale tunapopata ufahamu, pale tulipobatizwa, kwa sababu ufalme wa Mungu unaanza na siku ya ubatizo. Siku ya ubatizo ndio ufalme wa Mungu unaanza katika mioyo yetu. Wengi wanafikiri ufalme wa Mungu unaanza, yani utukufu wa Mungu katika nafsi zetu unaanza baada ya kifo. Hapana, baada ya kifo inakuwa ni transformation. Kifo inakuwa ni ufunguo, lakini utukufu wa Mungu, ufalme wa Mungu unaanza siku tunapobatizwa. Pale tunapobatizwa, kwa sisi binadamu anashiriki, anaanza kuonja utamu wa kimungu akiwa bado duniani, kwa sababu ana mwili, lakini anakwenda katika utukufu wa Baba, kwamba baada ya kufariki pale Ndio anakwenda kwa umilele na umilele. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kufanana na Kristo ni jambo la muhimu, lakini kitu cha kwanza ni lazima kuikana nafsi yako. Kuikana nafsi yako ni kumpa Kristo uhuru wako. Labda nitakupa mfano mmoja. Mtakatifu Thomas Aquinas aliandika vizuri sana. Ukitaka kujua kuhusu Ekaristi, uwezi yani ukitaka kujua Yesu Ekaristi lazima utasoma maandishi ya Mtakatifu Thomas Aquinas. Na ukitaka kuwa padri mzuri wa Kikatoliki lazima usome theology ya Mtakatifu Thomas Aquinas. Thuma theolojia tunasema Thuma theolojia. Amemweleza vizuri sana Yesu wa Ekaristi kwa ufasaha wa hali ya juu. Na siri kubwa ya Mtakatifu Thomas Aquinas kumfahamu Kristo kwa undani ni kwamba alikuwa anatumia masaa na masaa mbele ya Yesu Ekaristi. Na tunaona Mtakatifu Thomas Aquinas alikuwa kabla ya mahubiri yake alikuwa sio kwamba anasoma vitabu, hapana. Mahubiri yake alikuwa kwanza anakaa kwenye Ekaristi masaa 5 na kuendelea hata masaa 10, ndivyo anakuja kutoa mahubiri. Kwa hiyo unaona kwamba mahubiri yake yalitoka kwa Yesu Kristo mwenyewe, Yesu Kristo wa Ekaristi. Siku moja Yesu alimtokea akiwa anaabudu, akamwambia, Yesu alimwambia Thomas, umeniandika vizuri sana. Sikia maneno ya Yesu, anamwambia Thomas, umeniandika vizuri sana. Unataka nikupe zawadi gani? Yesu anamuuliza Mtakatifu Thomas Aquinas. Mtakatifu Thomas Aquinas alimwambia, nataka kuwa mtumwa wako. Yesu akamjibu, kwa nini umesema unataka kuwa mtumwa wako? Mtakatifu Thomas Aquinas akamwambia, nikiwa rafiki yako nitakukana. Kwa sababu itafika sehemu, maana yake nikiwa rafiki yako nitakuwa mimi nawe sawa sawa, nitakukana. Akajibu, lakini nikiwa mtumwa wako ina maana sitakukana. Nitafanya yote kwa ajili yako. Na jibu la Mtakatifu Thomas Aquinas lilikuwa ni jibu la Utatu Mtakatifu au la Roho Mtakatifu kabisa. Kwa sababu kwa lugha nyingine Mtakatifu Thomas alikuwa anamwambia Yesu kwamba uhuru wangu nakupa wewe, akili zangu nakupa wewe, mimi si tena Thomas ila ni Yesu katika mimi. Ndio hiyo tunasema full dedication to Christ, yani umejikana kwa asilimia zote, kwa muda wote, na kwa kila kitu. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu akamwambia granted, akamwambia uliloomba umefanikiwa. Kwa hiyo unaona kwamba kitu cha kwanza ili tuweze kufanana na Kristo ni lazima tujikane. Kujikana maana yake sio Mungu ametupa uhuru. Mungu ametupa uhuru. Anataka tutumie tunavyotaka. Lakini vile vile ukimkabidhi Mungu uhuru wako ni kwamba umedouble uhuru wako. Kwa sababu ni jambo jema kumtumikia Mungu. Ni jambo jema kumfuata Kristo kuliko mambo yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo ni ukweli na uzima. Kristo anatuambia kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kwa hiyo that is the best choice. Kusema mimi ni mtumwa wa Kristo, mimi nimempa Kristo, yaani maana wewe umeangalia kwa umilele, ni busara ya umilele. Na wale wanaompenda Kristo watakumbukwa milele. Na ndio maana tunaheshimu watakatifu maisha yetu yote, kwa sababu walichagua kilicho chema, waliuza uhuru wao, lakini hawakuuza uhuru wao. Ina maana kwamba waliubariki uhuru wao, sasa hivi wanaishi kwa Baba kwa utukufu. Kwa hiyo tunaona kwamba hatua ya kwanza ni kuweza kujikana. Ukijikana ina maana kwamba uhuru wako unakuwa ndani ya Kristo. Kama anavyotuambia tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 27, nitanukuu. Paulo anasema, kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi. Lakini kama kwa kuishi nitaweza kuyafanya kazi zenye faida zaidi, basi sijui nichague lipi. Nitarudia. Wafilipi 1:21 hadi 27. Kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi. Lakini kama nafsi kwa kuishi nitaweza kufanya kazi yenye faida zaidi, basi sijui nichague lipi. Kwa lugha nyingine anasema kwamba kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini Paulo anasema kufa faida? Kufa, Paulo azungumzii kwamba eti anakufa mwili, hapana. Kufa maana yake anazungumzia nafsi, kwamba nafsi yake inakuwa tena inaendeshwa na Kristo, sio yeye. Kusema nafsi inaendeshwa na Kristo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kabla ya kila neno analofikiri kwamba je, hili neno lina compile, is it compatible with Christ? Hili neno linalozungumza linafanana na Kristo? Hili neno linalofanya na je, haya ni mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo kabla nafsi mwanzoni inakuwa ni tabu, baadaye itakuja automatically kwamba kabla kila unachokifanya Lazima kiwane. Kama kiwane na Kristo, hicho tunakiacha. Kama kinakutenga na Kristo, ndio maana Paulo anasema, je, ni kitu gani kitatutenga na Kristo? Je, ni mauti? Je, ni kifo? Kwa maana kwamba sisi tumeshafanana na Kristo. Kwa hiyo kama tumefanana na Kristo, sisi tuko kifo hakiwezi kututenganisha na Kristo, wala mauti, wala kitu chochote. Ina maana tuko equivalent na Kristo, yani tuko katika ndani ya Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba kitu cha kwanza nafsi. Nafsi ndio inayotusababisha tunatenda dhambi. Na ndio maana hatua ya kwanza ya mtu kuwa mtakatifu ni kuacha kutenda dhambi. Huwezi kuacha kutenda dhambi kama haujafanana na Kristo, kama Kristo hayumo ndani yako. Kwa sababu Kristo mwenyewe amesema kwamba bila mimi hamwezi lolote. Ina maana wale ambao wanaacha kutenda dhambi wako na Kristo ndani yao. Wale ambao wanaacha kutenda dhambi ni kwamba hawafati tamaa zao za mwili au mawazo yao, ila wanamfuata Kristo. Na ndio maana wanafaulu kwa kila jambo, kwa sababu ni Kristo anayeishi ndani yao. Tukisoma tena katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waroma, kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 6 hadi 13, anasema, nitanukuu: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tukifa pamoja na Kristo, tunaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Mwisho wa kunukuu. Kwa nini? Kwa hiyo hapo Paulo anazungumzia utu wa kale. Tunapozungumzia utu wa kale ni ile nafsi yetu. Shida inakuwa ni kwamba sisi tunakuwa tunampa Yesu nafasi kwa vipindi tofauti tofauti. Hatumpi kwa ukamilifu unaotakiwa. Ukamilifu unaotakiwa ni kwamba tunatakiwa tujisahau. Na ndio maana ni ngumu sana kuteseka kwa ajili ya Kristo kama hujajikana. Kwa sababu nafsi, unapopata mateso, nafsi ya kwanza inalia. Haitaki. Nafsi zetu hazitaki mateso. Nafsi zetu hazitaki shida. Nafsi zetu zinataka kufurahi, zinataka kuburudika muda wote. Sio kitu kibaya. Lakini unaposema kwamba mimi sifanyi hiki kwa ajili ya Mungu, ina maana wewe umechagua the best choice. Unaona? Na ndio uhuru wetu tunapofanya kazi hapo. Na kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni lazima tujikane nafsi zetu. Ni lazima tujifunze kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Maisha yetu yatawaliwa na Roho Mtakatifu. Maisha yetu yatawaliwa na Kristo. Ni kweli mtu anaweza kusema mimi nampenda Kristo au nataka kufanana na Kristo, lakini mbona naishi dhambini? Mbona napata vishawishi? Ni kweli majaribu na vishawishi ni vitu vya kawaida. Lakini jambo la msingi ambalo huwa napenda kuambia watu ni kwamba kuna kuishi katika dhambi na kuna kuanguka katika dhambi. Kuishi katika dhambi ni maamuzi kwamba mimi nimeamua kuishi maisha ya dhambi au kumtumikia shetani. Kwa sababu kumbuka tumemkataa shetani katika ubatizo, unasema namkataa shetani na mambo yake yote. Lakini wakati mwingine inakuwa ni maneno, inakuwa sio uhalisia. Kwa hiyo unapomkiri Kristo au unapokubali kuishi na Kristo, ina maana kwa lugha nyingine umemkataa shetani. Kwa sababu Mtakatifu Lucia wa Fatima anasema huwezi ukafaiti vita katika viwanja viwili tofauti. Lazima either uwe kwa Yesu au uwe kwa shetani. Huwezi kuwa katikati. Wengi wetu tunapenda kujifanya kuwa katikati, kwamba ya Yesu tunayapenda na shetani tunayapenda. Ina maana kwa lugha nyingine sio shetani tu, vile vile nafsi zetu tunazipenda. Na ndio maana katika ufuasi wa Kristo lazima tujifunze kujikana. Ni ngumu. Na ndio maana katika kipindi cha Kwaresma tunajifunza kufunga. Kufunga sio chakula tu. Kufunga ni kuiambia nafsi, no, jambo hili siwezi kulifanya. Au kitu hiki sikitaki kukifanya, au maamuzi haya sitaki kuyafanya. Huko kufunga kwa mambo ambayo tunaziweka nafsi zetu, tunazitiisha. Kwa sababu mara nyingi dhambi tunazitenda kutokana na nafsi zetu. Kwa sababu tunakosa discipline, tunakosa unyenyekevu. Na maana Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba unyenyekevu ndio jambo la muhimu kuliko mambo yote. Ili tuweze kuwa watakatifu lazima tuwe wanyenyekevu. Kuwa wanyenyekevu au kuwa fukara maana yake ni kutiisha nafsi zetu. Kusoma tena katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari ule wa 17 hadi 18 anasema, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu uliofunuliwa kwetu. Mwisho wa kunukuu. Unaona, Paulo anatuambia vizuri kabisa kwamba na kama basi tu warithi wa Mungu, kama nilivyosema pale, unapofanana na Kristo unakuwa ni mrithi wa Mungu, unakuwa ni mrithi, unauteka ufalme wa mbingu. Unapofanana na Kristo unateka. Lakini Anaenda mbali zaidi, anasema kwamba lazima tuteswe pamoja naye, tushiriki mateso yake, kwa sababu hapa tunamhubiri Kristo msulubiwa. Wakati Mama Maria alivyowatokea watoto watatu wa Fatima, Francis alikuwa ni mdogo sana, alikuwa nadhani chini ya miaka 7. Alimuuliza Mama Maria swali zuri sana, nalipenda swali huwa napenda nikumbuka. Alimwambia Mama Maria, naomba utupe furaha. Alimwambia, Mama Maria aliuliza, alisema, alimwambia Mama Maria, nataka kufika mbinguni. Ndio alimwambia. Mama Maria alimjibu mambo mawili. Alimwambia hivi, kwanza alitabasamu. Unajua mtoto yule wa miaka 7 alikuwa hatendi dhambi kubwa za mauti. Mama Maria alimwambiaje? Alimwambia sali rozari nyingi. Ndio alichomwambia kwamba sali rozari nyingi. Lakini jibu lingine alimwambia kwamba sikuahidi furaha katika ulimwengu huu, ila nakuahidi furaha katika ulimwengu ujao. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia kwamba lazima upitie mateso ili uweze kupata furaha iliyokamilika katika ulimwengu ujao. Kusoma vile vile katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai wa kwanza sura ya 24 hadi 29, Paulo anazungumza vizuri. Kwa hiyo unaona katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 29, Paulo anazungumza vizuri. Kwa sababu Paulo alikuwa ameshaitoa nafsi yake kwa Kristo, kwa amejikana. Anasema sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena natimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wa kanisa lake. Mwisho kunukuu. Unaweza kusema is that, yani unaweza kuona kwamba huu ni wazimu au is that crazy kwamba nayafurahia mateso, kwa sababu Aristotle yeye anasema kwamba watu wanaishi ili waweze kupata furaha, kwamba maisha yetu lazima tuwe na furaha. Tuwe na furaha. Lakini hapa kwa hiyo yani hakuna anayependa mateso. Ni kweli. Lakini vile vile labda nikwambie katika Injili ya Mathayo 11 Yesu anasema kwamba njooni kwangu mliolemewa na mzigo nitawapumzisha. Wakati mwingine shetani anaweza akakupa hofu ya mateso, kwamba kuona ni mengi, lakini Yesu anasema njooni kwangu msumbukao, kwa sababu nira yangu na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo ukimpenda Kristo, yale mateso Kristo anayabeba kwa ajili yako. Anatupa, ndio maana tunapewa roho sio wa kuondoa mateso, wa kuyavumilia yale mateso. Na ukiwa katika Kristo, yale mateso yanakuwa ni mepesi, yale mateso yanakuwa ni faraja, yale mateso yanakuwa ni furaha. Sijawahi kuona mtakatifu mwenye huzuni. Watakatifu licha ya mateso makali walikuwa wanayapata, walikuwa hawana huzuni. Labda nitakupa mfano mmoja. Mtakatifu Laurenti, siku moja mfalme alimuita Mtakatifu Laurenti, alikuwa shemasi. Akamwambia Mtakatifu Laurenti, nataka kuona hazina ya kanisa. Sasa mfalme alitegemea atamuonyesha akaunti za benki, ingawa wakati ule kulikuwa kuna benki na nini, lakini kwa sasa hivi tungesema angemuonyesha labda magari, angemuonyesha benki, mali za kanisa, majumba. Mtakatifu Laurenti alimwambia mfalme, akamwambia nipe siku 3. Kwa hiyo kwa siku 3 Mtakatifu Laurenti akawakusanya masikini, viwete, nani, akamwambia hii ndio hazina ya kanisa. Mfalme alichukia sana, akamsulubisha kwa kumkaanga. Alimkaanga upande wa kushoto ulivyoiva. Mtakatifu Laurenti akamwambia, mfalme, huu upande umeiva, naomba ugeuze na upande wa pili. Anamwambia kwa furaha akitabasamu. Unaweza kuona kwamba mwili utakuwa unateseka, lakini roho inakuwa na amani. Hii ni fumbo ambalo lazima uli experience. Kulieleza inakuwa ni ngumu. Kwa lugha nyingine nataka kuzungumza ni kwamba unaweza kuonekana unateseka kibinadamu, lakini ndani ya nafsi yako kuna furaha isiyo na kipimo, kuna amani isiyo na kipimo, kuna utukufu usio na kipimo, ingawa wengine wanaweza wasilione hilo. Kwa ndio maana tunasema kwamba hakuna kama kuna huzuni ina maana kuna kitu ambacho si sawa. Lakini pamoja na mateso yote haya, Kristu anakupa amani ambayo dunia haiwezi kukupa. Amani ambayo una experience ukiwa na matatizo au una matatizo unakuwa na amani. Mfano mashahidi wa Uganda, wakati wanaenda kuteswa walikuwa wanaimba, wako kwenye moto wanaimba. Unaweza ukaimagine kwamba walikuwa wanaenjoy yale mateso. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kufanana na Kristu, kwamba anakupa kitu ambacho dunia haiwezi kukupatia. Kwa mfano tukiangalia walimu wakuu wa dini au walimu wakuu wa busara na hekima, Aristotle na wenzake, lakini mimi nitasema watatu tu. Kwa mfano Muhammad, yeye alisema sijui maana ya maisha. Ina maana alikuwa katika falsafa akasema sijui maana ya maisha. Lakini Buddha yeye alisema Kwamba utafute ukweli. Buddha kwanza anamwambia wafuasi wake tafuta ukweli. Lakini Kristo yeye amekuwa ni tofauti. Yeye Kristo anasema kwamba mimi, anasema yeye mwenyewe, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwangu. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 6 hadi wa 30. Ukisoma pale utaona kwamba mimi ndio njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo unapofanana na Kristo haupotezi, maana yake una gain. Kwa sababu yeye ndio ukweli. Ingawa hata tutaangalia Pilato alikuwa anasema ukweli kitu gani, lakini alikuwa hajui kwamba alikuwa anaongea na Yesu, Yesu ndio alikuwa ni ukweli. Yeye Pilato anamwambia kwamba niambie ukweli kitu gani, wakati Yesu mwenyewe ndio ukweli, njia na uzima. Kwa ilikuwa ni swala la awareness na utambuzi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona kwamba njia rahisi ya kutufanya tufanane na Kristo ni kushiriki mateso ya Kristo. Kwa lugha nyingine ni kukana nafsi zetu. Ndio maana tunafanya mazoezi ya kukana nafsi zetu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa sababu tusipoweza kukana nafsi zetu ni ngumu, itakuwa ni hadithi. Maisha ya Kristo yanahitaji fadhila. Fadhila maana yake ni tabia ambayo inafanana na Kristo. Mfano, unakuwa na tabia ya kusali, unakuwa na tabia ya huruma, unakuwa na tabia ya upendo. Maana yake Kristo ametuambia kwamba amri mpya nawapa, pendaneni kama nilivyowapenda mimi. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha ya Kristo lazima uwe na tabia zile. Lazima ujifunze kuishi zile tabia. Ufanye tabia. Lakini vile vile ukimwomba Roho Mtakatifu atakupa tunda. Maana yake tunda la Roho Mtakatifu ni furaha. Katika matunda ya Roho Mtakatifu ni furaha na amani. Sasa haya huwezi kuyapata kwa kusoma vitabu au ni utayapata kwa kusali, kwa kufunga, kwa kushiriki sakramenti. Kwa hiyo wakati mwingine ukimpenda Kristo atakupa na yale ambayo hujamuomba. Na Kristo aliwapa watakatifu wake hata yale ambayo hawajaomba. Kwa mfano unaona kama wakina Paulo walikuwa wanaweza hata leso handkerchief zao zinaponya watu. Sio kwamba wenyewe walimuomba tupe handkerchief zetu ziponye, lakini kwa sababu Kristo alifanana nao, aliishi nao. Kwa hiyo aliwapa hata yale ambayo hawakuyadhania. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba ni vizuri tukajifunza kukana nafsi zetu. Kukana kama nilivyosema, uhuru wako unampa Kristo. Ina maana unaishi anavyotaka Kristo, sio unavyotaka wewe au jamii inavyotaka, lakini anavyotaka Kristo. Tukisoma vile vile katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 anasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kama mavi ili nipate Kristo. Unaona, Paulo anasema kwamba anahesabu mambo yote kama ni upuuzi, kwa sababu mambo yote yanapita. Mungu hatuzuii kutafuta mali. Mungu hatuzuii kuenjoy maisha. Lakini anataka kwamba hivi vitu visiwe obsessed, yani tusiwe obsessed, kwa sababu kuna watu wanakuwa obsessed na pesa, wanakuwa obsessed na mali, yani mali ndio inakuwa kwanza, kila kitu kinakuwa kwanza, Mungu anakuwa wa pili. Ndio maana Mungu ametuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtayapata kwa ziada. Kwa lugha nyingine, Mungu haya mambo mengine anataka tuwe nayo, lakini anataka kwanza yeye awe namba moja katika nafsi zetu kwa kila kitu. Haya mengine atatupatia. Na tunaona kwamba faida ya mateso, mateso yana faida katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Padre Pio anatuambia kwamba ukienda mbinguni huna zawadi ya kumpa Mungu, hutakuwa na zawadi yoyote ya kumpa Mungu. Lakini ukiwa duniani una zawadi ya kumpa Mungu ambayo ni mateso. Mungu hupokea mateso yetu, na mateso yetu tukimpa Kristu yanakuwa sadaka ambayo inatutakatifuza na inawatakatifuza watu wengine. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kikubwa unachoweza kumpa Mungu ni kuyatolea mateso yako kwa Kristo. Ukiyatolea mateso yako kwa Kristo ni sadaka safi, ni sadaka inayompendeza Mungu. Lakini ndio maana Padre Pio anasema kwamba ukienda mbinguni hutakuwa na kitu cha kumpa. Kitu cha kumpa unacho hapa duniani, nafsi yako unampa hapa. Kwa hiyo Mungu utukufu atakaokupa kule mbinguni hutamrudishia. Kwa hiyo unapompa Mungu mateso yako, unapompa nafsi yako, tayari unajiwekea hazina ambayo yani haielezeki. Sina lugha kueleza hapa, nakosa maneno ya kueleza vizuri kwa ufasaha. Kwa mfano tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 15, tunaona hawa watu ambao wameshiriki mateso ya Kristo wanapata thawabu gani? Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 15, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, Watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo walio mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Katika maandiko mchana na usiku maana yake anazungumzia umilele. Ina maana sasa hivi baada ya mateso ya duniani wako free. Wako free, ina maana hawataonja taabu yoyote. Ukienda mbele anakuambia hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote, kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchem za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yao yote. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mateso yetu haya ambayo tukiyatoa kwa Kristu, tukashiriki na Kristu, tunajiwekea hazina ambayo haina mfano. Tunajiwekea hazina ambayo haina mfano. Tutakupa mfano mwingine. Padre Pio alikuwa yeye alikuwa anafanya mateso, malipizi mengi sana na mateso mengi sana kwa ajili ya Kristu. Lakini kichekesho ni kwamba Padre Pio alikuwa anapigwa ngumi hata na shetani. Lakini labda nikupe tahadhari kwamba shetani anaweza kugusa mwili wako lakini hawezi kugusa roho yako. Nitaeleza siku nyingine ni kwa nini. Kwa hiyo alikuwa anapigwa ngumi na shetani. Siku moja shetani alimpiga ngumi hasa mpaka akazimia. Malaika mlinzi alipokuja, wapendwa watazamaji, Padre Pio alikuwa anaongea na malaika mlinzi kama mimi tunavyoongea na wewe au unavyoongea na rafiki yako, unavyoongea na mtoto wako na nani. Ndio Padre Pio alikuwa anaongea na malaika mlinzi. Kwa hiyo malaika mlinzi wake alipokuja akamwambia, kwa nini umeruhusu shetani akanipiga mimi? Kwa hiyo Padre Pio akanuna kwa mara ya kwanza, maana alimnunia malaika mlinzi wake. Malaika akatabasamu akamwambia, Mungu aliruhusu upate mateso yale ili ufanane na Kristu. Unaona jambo lilivyo kubwa, ili ufanane na nani? Na Kristu. Kwa hiyo unaweza kuona faida mateso yanatufanya tufanane na Kristu. Lakini nitakupa mfano wa watakatifu wachache ambao Kristu walimpenda Kristu sana, walijitesa sana. Kristu aliwapa zawadi ya physical suffering. Tunaposema physical suffering, maana yake aliwapa madonda matano. Tuna Padre Pio ambao nimemsema, tuna Mtakatifu Francisco wa Asizi alikuwa na madonda matano, kuna Mtakatifu Rita wa Kashia alikuwa na madonda, Mtakatifu Rita wa Kashia, tuna Mtakatifu Veronica Giuliani, tuna Mtakatifu Catherine wa Siena. Huyu alikuwa na nani? Catherine wa Siena. Ingawa Mtakatifu Rita wanasema ilikuwa kichwani, ilikuwa haionekani, lakini alikuwa ana kama yale Yesu alivyoshwa taji la miiba kichwani. Kwa hiyo anasema naye alikuwa na nani kichwani, kama taji la miiba alivyovikwa Kristo. Lakini tuna Mtakatifu Jema wa Galgani. Kwa hiyo madonda matano yakoje? Haya madonda matano wataalamu wa maandiko au wa teolojia wanasema ni katika mikono, pale Yesu alipotobolewa msumari. Unajua Yesu alitobolewa msumari hapa kwenye wrist, wanasema wrist, sio kumbele. Hivi kusudi msumari isifanye nini? Kuliacha alama, ili kusudi hapa, kwa sababu Wayahudi walisema wangemtoboa hapa pangechanika. Ile nitaeleza siku nyingine, nataka tukupa picha. Lakini kwenye miguu madonda yale yalikuwa kwenye miguu alipopigwa msumari, lakini katika moyo yule askari alipochoma ubavu aliacha alama pale, donda. Lakini kichwani alipovishwa taji la miiba kichwani kuliacha donda pale. Lakini teso lingine kubwa ni begani. Unajua kusoma kitabu cha Nabii Isaya anasema nayo ufalme wake utakuwa mabegani mwake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Kristu angebeba mateso yetu katika msalaba wake mabegani mwake. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kabla ya kufa alipata bahati ya kumtembelea Padre Pio na aliungama kwake kwa Padre Pio. Padre Pio alimtabiria kwamba angekuja kuwa papa, ambaye kweli alikuja kuwa papa. Lakini Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimuuliza Padre Pio, akamwambia, katika madonda matano ni donda lipi ambalo linakuuma sana? Padre Pio alimwambia ni begani. Na ni kweli alikuwa sahihi kwamba ili donda la begani watu wengi huwa tulioni, watu tunaona pale kwenye mikono huku, kwenye miguu na kichwani, lakini ni wachache ambao tunatambua Yesu alikuwa na donda. Kuna hata sala ya Yesu ya donda la begani, nitaizungumza siku nyingine. Lakini Padre Pio alimjibu Papa Yohane Paulo wa Pili kwamba donda linalokuwa linamuumiza sana hata Padre Pio lilikuwa ni la begani. Maana yake nini? Maana yake ni kama alivyotabiri Nabii Isaya kwamba ndio unao ufalme wake utakuwa mabegani mwake. Maana yake Kristo amebeba dhambi zetu katika bega lake kwa kubeba ule msalaba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mateso yanatufananisha na Kristo. Na tukifika katika state ya kufanana na Kristo, kwamba Mtakatifu Agustino ameeleza vizuri kwamba Kristo yeye anakuwa, yani wewe kioo chako ni Kristo. Unajua wakati mwingine tunatenda dhambi kwa sababu tunaangalia watu, tunaangalia viongozi. Lakini ukimwangalia Kristo siku zote utakuwa mdhambi, na ukiwa mdhambi siku zote utakuwa mnyenyekevu, na ukiwa mnyenyekevu siku zote utafanya toba mpaka mwisho wa maisha yako, mpaka kaburini, kwa sababu hutafikia perfection ya Kristo, na ndicho Kristo anachotaka. Kwa hiyo tukimuona Kristo, tukimweka Kristo kama kufanana na Kristo, atatupa kiu ya kufanya malipizi, atatupa kiu ya kufanya kazi, atatupa kiu ya kusali, tutakuwa haturelax. Unajua wakati mwingine tuna relax, tunalala, tunaona tumefika. Ndio maana Kristo anasema kwamba kesheni kila wakati. Ina maana ukiwa na Kristo utakesha kila wakati, kwa sababu hutafikia ile perfection ya kwake. Na hiyo ni advantage, kwa sababu itatufanya tusiwe na kiburi. Ndio kama alivyosema Paulo kwamba nimepewa mwiba ili niwe mnyenyekevu, kwa maono ambayo Paulo alikuwa ameyaona. Na sisi kwa hiyo tukimuona Kristo kama kioo chetu. Na Mtakatifu Agustino amaliza vizuri kwamba ifike sehemu kwamba akili ambayo Kristo anafikiri, yani akili yako iwe akili ambayo Kristo anafikiri, moyo wako uwe ni moyo ambao Kristo anapenda, na mikono yako iwe ni mikono ambayo Kristo anasaidia, na mdomo wako uwe ni mdomo ambao Kristo anaongea. Tukifika hatua hiyo tutakuwa tumefika hatua nzuri. Lakini Yesu anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Kwa hiyo ninakuomba, jambo la kuomba, muombe Mungu, naomba kufanana na Kristo. Ni jambo jema kuliko mambo mengine. Tunaomba mambo mengi ya upuuzi, tunaomba mali, tunaomba utajiri, tunaomba wengine, tunaomba ubunge, wengine tunaomba mpaka urais. Lakini kwa nini tusiombe kufanana na Kristo? Kwa sababu ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Leo omba kufanana na Kristo. Ukiomba kufanana na Kristo, ina maana umeomba package ya vitu vyote ambavyo binadamu anavihitaji, vimejificha ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema. Vivo Christus.